Mambo vipi? Ni aje? Hope you're good au vipi? Mimi naitwa Kasbi Chali. Karibu sana Vimba Media, karibu sana Amani Online Media au vipi bana, sehemu pekee ambapo unapata burudani. So leo Vimba pamoja na Amani Media wameungana kwa ajili ya kuleta exclusive. Wamenitoa zangu ofisini mpaka mtaani. Nipo wapi? Nitakufahamisha au vipi? Location nyuma inasoma ni nyumbani kwa mtu. Tumekuja kutembea, unafahamu juzi zimetoka taarifa kwamba mheshimiwa diwani kata ya Kawe Bwana Muta Lwakatare amepotea tena, ni kama wiki mbili, na mke wake sasa hivi kasema amtafuti tena. Mara kwanza alipotea akapatikana kwa Ashura. Hapa ndo nyumbani kwa Ashura ambapo sisi tumefunga safari kutoka ofisini mpaka hapa, au vipi bwana? Tumekuja kupiga stori na Ashura tujue imekuwaje, yupo tena huku mzee, yupo tena huku mheshimiwa, au vipi bwana? Haya yote tutafahamu ndani, tukupiga story na Ashura. Lakini karibu sana Vimba Media, karibu sana Amani Online Media. Mimi naitwa Kasbi Chale, twenzetu basi, tuko tayari, twenzetu mzee. Bwana, kama nilivyokufahamisha hapa ndo kwa Ashura, location ndo tulipo sasa hivi mtaani kabisa, nyumbani kwa Ashura. Bwana, odi.
Karibu.
Mambo, mpo wenyewe?
Poa, vipi? Tupo.
Tunakaribia.
Karibuni.
Asante. Oa basi, twenzetu ndani bwana. Noma sana, Dar es Salaam joto sana. Tukasema isiwe kesi sana, tuje mpaka hapa tupige story. Bwana, kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba tupo nyumbani kwa Bi Ashura au vipi bwana, na unayemuona mbele yako ya kamera sasa hivi, mbele ya TV yako, kama ni Vimba, kama ni Amani Online, basi huyo ndo Bi Ashura mwenyewe. Unaona dread, unaona hiyo rangi, lakini sijui kingine unachoona nini. Sema na sisi kupitia Instagram pamoja na Facebook, lakini hapo chini hapo kwenye YouTube account hii hapa ambayo unaiangalia kuna sehemu ya comment, unaweza ukadondosha pia comment yako ukawa ni mmoja wa mtu ambaye ameshiriki hii hapa interview, au vipi? Ashura, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari tu.
Bwana, mimi naomba nijali kwanza jina lako kamili ili tuende sawa.
Jina langu kamili la mzazi wangu, si ndio? Naitwa Ashura Matitu. Jina la family.
Jina la family. Na ni wenyeji wapi?
Sisi ni Wazalamu na Wanyamwezi.
Wazalamu na Wanyamwezi. Nimeona hiyo hate, nimeona huo urefu nikajua da itakuwa Mzalamu kabisa.
Ndio hivyo, jina langu maarufu Ashura Macheni aka Ashura wa Tabata.
Ashura Macheni, unapenda sana kuvaa cheni ama ni unajishughulisha na biashara ya cheni?
Hapana, jamangu wa zamani ex husband alikuwa akiitwa Macheni, Hussein Macheni. Kwa hiyo ile jina nikapewa na mimi. Yeah.
Sawa. Historia yako kidogo, labda mishemishe zako mjini hapa, umeshawahi hata kuimba, kuigiza? Unajua mdada ukiwa kama hivyo una trend, pengine labda ushawahi kufanya vitu kama hivi?
No, sijawahi. Sijawahi moja, ila nimfanya biashara.
Hujawahi kuigiza? Biashara gani?
Nilikuwa nafanya business ya bar, pub Kinondoni, and then duka, Mpishi mzuri.
Chakula chochote unapika poa tu.
Pika, yani catering yoyote ile nafanya, birthday, harusi, kila kitu nafanya, unani order tu.
Sawa. Na ki familia sasa hivi status ikoje?
Familia, nimeolewa. Nimeolewa na watoto moja, wawili. Nimeolewa na mume wangu kwa German. Anaitwa Masud. Tumeoana huu tuna mwaka wa 5 sasa.
Mwaka wa 5 uko kwenye ndoa.
Yes.
Na huko nyuma haijawahi kuwa ndoa yoyote, ni hii tu
Ilikuwepo hiyo ya Macheni.
ya Macheni. Ah, okay, Macheni mlikuwa ni ndoa kabisa.
Of course ilikuwa mume wangu.
Nice one. Sasa sisi bwana, ujio wetu hapa nafikiri utakuwa unaufahamu. Umeona bwana, taarifa ambayo ilikuwepo kipindi kile, lakini taarifa imejirudia tena. Umeona bwana, ni kuhusiana na diwani mheshimiwa Bwana Muta Lwakatare. Umeona bwana, mke wake jana ame break the news tena na kusema kwamba mume wake apatikani tena, apatikani nyumbani, na ni kama wiki 3 mpaka 2 hivi, na amesema sasa hivi amtafuti tena.
Hii umesikia kwanza?
Apatikane, yani apatikane nyumbani, yani anamaanisha nini? Sijaelewa but hebu rudia tena.
Yaani nyumbani hayupo na akasema amtafuti tena. Kama nyumbani hayupo basi amtafuti tena.
Na akasema yuko wapi? Amesema yuko wapi na kwa nini hayupo? Amesema
Hiyo bado hatujafahamu, lakini kwa sababu kipindi kile ulihusishwa na haya mambo, tukasema kwa nini tusiende kwa dada yetu pale akatufahamisha. Nimependa hilo tabasamu. Umeona mwana, akatufahamisha yupo.
ndio atakuja kwangu tena. Lakini statement nilotoa mwanzo mnajua kabisa nilisema kwamba yule ni rafiki yangu. Si ndio? Long time. Miaka 11 rafiki yangu. Sawa, hata mkewe anajua ni rafiki, urafiki tu, sio vingine, au sio? Kwa hiyo hata kama vile alivyotoweka mimi sikujua kama katoweka. Mara kwanza sikujua kabisa chochote, na mimi tulikuwa hatujawasiliana hapo kama miezi miwili mitatu sijawasiliana naye. Kaja akanipigia simu mimi, amesema katoka South Africa, yuko airport tarehe 19 mwezi wa pili. Akasema kwamba yeye atapita kwangu. Sawa, atapita kwangu usiku, ile ilikuwa usiku usiku. Nikamwambia poa, karibu, niko South nini, lakini sasa mimi nilikuwa sijui kama yeye anatafutwa. Mimi unaona mambo yangu ni movie tu. Kwa hiyo taarifa habari siangalii wala nini. Kwa hiyo ndio iliniponza, na yeye mwenyewe kumbe anatafutwa, anajua, hakuniambia. Sawa hivyo. Kwa hiyo alivyotokea yale, na kweli siku alivyokuja akamkuta kweli alikuwa hapa, kakaa akaingia tu na wenyewe wakaingia, nadhani walikuwa wanamfuatilia. Tukaenda polisi kusema kama kweli alikuwa kwangu. Basi baada ya hapo yakaisha pale. Yule bwana toka siku zile mpaka leo mwezi wa 4 sijawasiliana naye, sina namba, yani namba ninayo lakini sijamgusa na yeye hajanigusa. Kwa hiyo hata sijui kama yuko wapi wala vipi. Sina ninachojua. Yeah. Na toka siku zile kwanza aliniponza. Kaja kumbe mwenzangu anajua anatafutwa. Alafu yeye hasiseme mimi ni mke wa mtu, sawa eh? Na jamangu anamjua yule, au sio? Lakini sasa kwa nini alivyotoka hapo sio kuniuliza ilikuwaje, shemeji vipi, hana chouliza. Kwa hata mimi angekutokea hapa ningetafuta waandishi wa habari ambao nilikuwa nao mwanzo, ningewaambia, au polisi ningewafahamisha, kwa sababu yalotokea mwanzo hakuwa hakunisaidia hata na mimi kusema baadaye okay sister imekuwaje nini, amna, yani kimya mpaka muda huu. Kwa hiyo hata sijui yuko wapi, sina ninachojua huko alipo, sijui yuko wapi, family life.
No. Pole sana. Kwa hiyo kumbe baada ya polisi na nini na nini amkuwasiliana tena pale
Sikuwa na mawasiliano naye kabisa, na hata yeye alivyotoka hata kuniuliza dada yangu vipi umetoka, mpaka muda huu hapo.
mpaka leo hii.
Na mimi mwenyewe pia nimechukia, na hivyo alivyopotea sijui angekuja kwangu jana au leo ningewatonya. Na kama ndo mshakuja hivi ajue kabisa atapotokea hapa na nyie na polisi nitawaambia. Kwa sababu hana faida yote, urafiki gani huu? Acha.
Wana hivi unafahamu kwamba marasta huwa hawakwepeshi, yani wakogo hivi mzee wangu, unajua zile noma sana. Nataka kufahamu kumbe umeniambia ni miaka 11 ya urafiki wenu.
Sio jana, toka enzi hiyo mimi na hiyo pub yangu toka kabla tuna urafiki huo, mume wangu anamjua. Yaani tunajuana, kwa kweli tunajuana. Alikuwa mteja mzuri kwangu, alikuwa yeye ni mimi nikitoka China, nikitoka nchi zote nazokwenda. Nikirudi na vitu nimeleta, yeye ndo ananunua kwangu. Anapeleka paka kwa mke wake. Na kwenye klabu yangu pub yangu alikuwa anakuja na mke wake. Walikuwa wanakuja pale. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa hiyo mimi hata kukaa kwa hata kuja kwangu kuniambia nakuja, mimi sioni vibaya. Hata mimi kama siku ningesema naenda kwake, hakukuwa na ubaya. Lakini kwa hili jambo lilotokea kwa sasa hivi, angeniambia nakuja nisingekubali, ningemkatalia. Ningekataa kwa sababu ya mwanzo ilivyotokea hakukuwa karibu na mimi tena baada vile alivyoniponza. Sawa, hakuwa karibu na mimi tena yani mpaka leo sijui yuko wapi kwa kweli. Sijui. Na ningejua, ningemuona, ningewasaidia nyie na polisi ningewasaidia na mkewe ningemsaidia. Ningesema huyu hapa. Hivyo yani.
Bwana Ashura, pole sana, pole sana.
Pole ya nini? Pole ya nini?
Si umeniambia kwamba hana msaada wowote, lakini pia
Sina haja ya msaada wake, ila ile ubinadamu. Kwa sababu mimi pia vile alivyokuja hapa nilimpokea, kumbe mwenzangu ana matatizo. Ningejua pale pale ile siku ningemwambia bwana wewe unatafutwa kumbe hivi. Akiwa kama binadamu angeniambia siku ile ile, bwana mimi hapa natafutwa. Mimi angenisikia ningemkubalia aingie hapa au nisingemkubalia. Kwa sababu kumbe na 3 months anatafutwa. Hapa kaja ile siku ya mwisho, siku ambayo alikutwa hapa. Ndo kaja ka siku ile ndo kaja.
kwa ni siku ile anakuja na siku hiyo hiyo ndo
Yaani Ni hivi, si uchukua usiku hapa. Kama saa 6 anasema yeye katoka South Africa. Anatoka airport kaja hapa. Wax yuko katoka South. Basi mimi nikajua kweli na kweli anaendaga. Kwa hiyo mimi nikajua kweli alikuwa South. Kwa hiyo alivyoingia hapa, kwanza kwa namuongelesha pale naona sasa South na magwanda ya nani ya CCM si vipi? Akasema yeye sasa mimi si ndo kazi yangu. Au sio? Basi kaingia hapa katukuta wenyewe tunapati. Sisi Ijumaa tunapati. Si, ilikuwa Ijumaa eh? Ijumaa si Jumamosi ile tunapati. Sisi tunapati. Atueni mimi niko holiday ya. Sifanyi kazi hapa Bongo. Kazi zangu ndo hizi ninazokuambia yenyewe za muda, sio za kila siku. Kwa hiyo tukawa tunapati naye mwenyewe akawakaja, tukawa tunapati. Bosi kaja tunapati naye, unamwambia aondoke. Kumbe mwenzetu ana soo lake na ndio hivyo, na tunasikiza muziki TV tulizima. Kwa hiyo sisi hatujui kama huyu mtu anatafutwa au vipi. Au sio? Basi ndio hivyo, baadaye kesho yeye mkesha hakuna kulala. Asubuhi tumeamka tunapika masupu nini saa 8 8 tu ndo wanyama wakali ndo wakaingia.
Saa 8 mchana.
Mchana tuko wote, tumekuwa wote. Hawakunikuta naye mimi yeye Muta hapa, walinikuta na nilokopo nao. Huyu pia alikuwepo.
Sawa. Sasa katika yote hayo mke wake ashai kukupigia simu?
Hajawahi kunipigia simu. Hajawahi kuniambia chochote, hajawahi.
Na hapa umeniambia kwamba kipindi unajishughulisha na biashara zile za pabu alikuwa anafika na mke wake.
Anakuja pale, lakini mimi rafiki yangu alikuwa ni Muta, sio yule mke wake. Rafiki yangu mimi alikuwa ni Muta, na Muta yeye mwenyewe anakuja mwenyewe, mwishoni akaleta na mke wake. Akawa anakuja naye. Hivyo yani. Kwa hiyo mimi ukaribu wangu mimi ulikuwa ya Muta, mimi namjua Muta, mke wake kutokana na Muta. Hata tukitoka tunaenda club yuko na mkewe, lakini na Muta ndo hayupo. Kwa hiyo mimi mke wake tulikuwa naye karibu sana, mimi nilikuwa namjua mwanzo Muta, na Muta nimemjua kutokana na mume wangu Macheni, yeah. Ex husband wangu. Yes. Kwa hiyo sasa mimi siwezi sasa nianze kuwa na rafiki na yule mwanamke, hapana. Lakini yeye alikuwa anajua mumewe anaenda wapi, alikuwa anajua. Hivyo.
Okay. Sasa kwa hili ambalo limetokea tena, nilikuwa nataka nifahamu umepigiwa simu na ndugu yoyote wa karibu wa Muta?
Sijapigiwa simu na mtu yote. Na ndugu yote hajanipigia simu.
Hajaja mtu yoyote nyumbani hapa?
Hakuna hata alokuja.
Polisi pia hawajafika?
Hakuna polisi wala ndugu yake wala mtu yote. Hamna, hajaja.
Mimi nataka nikurudishe
Mwenyewe nimeshangaa kuona huko, nasikia kwamba ndugu zake wamekuja kuongea na mimi, nikaongea naye nikasema hayupo. Huo ni uongo kwanza, ni uzushi. Sijui anataka kutengeneza nini. Mimi mwenyewe hata na mimi siwaelewi. Wanapenda kunitumbukiza tu jina langu. Maanake mimi sielewi. Mimi ndugu zake hawajaja kuongea na mimi chochote. Natoka ile siku iliyotokea hivyo vitu, sijamuona ndugu yake hata mmoja kuja kuniambia yeye ni pole huyu bwana, kumbe hivi kakuponza, vitu kama hivyo. Hata huyu. Na hata juzi naambiwa ndugu zake nimeongea nao mimi. Sio kweli, ni uongo. Sina hata ndugu hata mmoja kaja kwangu nikaongea naye, ni uongo. Hivyo yani.
mtazamaji wa Amani Online pamoja na Vimba Media, tupo na Ashura bado tunaendelea kupiga story, lakini kama nilivyokuambia, kama una swali unataka kuwa moja ya watu ambao wamehusika kwenye hii interview, hapo chini hapo dondosha comment ili tuende sawa. Sasa Ashura, mimi nilichokuwa nataka nikurudishe nyuma kidogo hapa kwenye hii miaka 11 hii ya urafiki wenu. Umeona bwana, nafikiri mlikuwa bado kidogo, unajua sasa hivi naweza kusema umri umesogea, mlikuwa bado vijana hapo nyuma hapo. Umeona bwana, pengine kuna skendo labda chochote kilichotokea kati yenu.
Hakuna. Hakuna hivyo vitu. Mimi nilikuwa nafanya business na yeye alikuwa anafanya business. Anakuja kwangu kama mgeni wangu, kama rafiki yangu. Mimi mwenyewe kutwa nilikuwa na mume wangu kwenye pembeni. Hivyo vitu havipo, kwa sina tabia hizo. Basi nitakuwa na watu wote wanaokuja pale. Maana na mimi na marafiki sio Muta tu, na wakubwa kabisa wa nchi yako marafiki zangu. Sasa na wao pia ilikuwaje? Hivyo.
Sawa, lakini nataka nijue kidogo, umekaa na Muta, si ndio? Tabia yake ikoje?
Yuko mtu mzuri tu, mpole kama unavyomuona, ni mpole, ni hivyo, ana roho nzuri. Ni mtu mzuri kwa kweli. Hata sijui hivyo vitu vingine, binadamu kila mtu ana shida zake duniani, au sio? Hivyo vitu vingine vinavyomjalia ni vya kwake yeye, lakini ninavyomuona ni mtu mzuri sana.
Ishawahi kutokea nyuma huko wakakwaruzana na mke wake?
Kuhusu nini?
Familia tu, mahusiano kama hivyo.
Vitu vyake vya mke wake nyumbani kwake huwaga havisemagi. Yuko hivyo. Yaani akija ikatoka ametoka yeye kama yeye.
Anakuja kwenye mambo ya yeye kama yeye.
Yuko very straight.
Mambo ya familia, mambo ya familia ya familia. Hata wewe unaweza kutoa mambo ya nyumbani kwako. Kwa sababu afu mko kwenye mapombe, mnatoaje mambo ya nyumbani? Inahusu. Hajawahi kuniambia hizo habari. Kwanza angezileta angemwambia tafadhali, hapo umekuja tunakuja kupata mambo, umekuja tuheshimiane, mambo ya nyumbani kwako hapana.
Piga kidogo hiyo tu nani.
Sio pombe.
Ai, sawa, ndio maana nikasema ipige kidogo ili tutengeneze koo vizuri.
Hivyo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ninavyokuambia ni hivyo, hajawahi kutoka eti atoke straight aje pale, anasema tu vipi makange hapo, maini yapo, figo zipo, kuna chakula gani leo? Anapenda mwenyewe wali kuku pale, akija wali wanazi dada, utafikiri mke wake mtu wa nani hivyo. Yeye akija anaulizia hivyo vitu pale, akija yeye akija tayari vishakuwepo, anakula na yeye ni hivyo yeye.
Nyumbani kule ambako anakaa mheshimiwa na mkewe, ushai kufika kule? Ushai kwenda kutembea?
Sijai kwenda.
Na ufahamu anakaa wapi?
Sijui hata nakaa wapi. Najua tu muta nakaa yani Mikocheni, sijui wapi, lakini nyumbani kwake sijai kwenda.
Na ule msiba ambao ulitokea wa marehemu mamake, vipi ulifika?
Sikuwepo. Sikuwa Tanzania, kuna sehemu nilikuwepo.
China huko kwa shemeji, si ndio?
Mume wangu mimi yuko German, mimi nimeolewa Ujerumani.
German. Okay. Sawa, anakujaga na mume wako eh?
Juzi alikuwa hapa. Juzi alikuwa hapa ndani.